Watu wa Mennonite, nimesoma risala, mmefanya kazi kubwa sana, mmefanya kazi kubwa sana. Niwapongeze, muona makanisa mlioanzisha mpaka Karatu na sehemu zingine. Ni kazi kubwa, kazi ya Bwana, lakini sehemu zote tukisimama kama hivi, tunaendelea kushukuru sana mashirika yetu ya dini ya jinsi ambavyo yanashiriki kwenye jamii, kwenye elimu na maji, kama ambavyo mmechimba kisima ambavyo mmefanya. Kwa ni kazi kubwa mnafanya, tutaendelea kuwaunga mkono, serikali inaunga mkono siku zote, na sisi kwa nafasi yetu tutakuja saa zote, mtuite, mtuite, muda ukosekane hata nusu saa, saa moja, tutakuja, tutashikana mkono tufanye yote haya pamoja. Sitaki kuongea sana na watu wenye hela wako nyuma. Mimi ni mbunge tu, nimekuja tu kuweka heshima kidogo, kwa hiyo sitaki kuongea sana. Tena mwenyekiti wangu wa kata Saningo yuko hapa pia, na anatoka kwenye boma yetu kubwa ya Mzee Ngatia. Kwa hiyo naamini kwa ushirikiano pia wa boma hapa tutapata pesa ya kutosha kabisa ikamilike kila kitu.
Naitwa Profesa Mkulusu ametoa 100,000 na Lendei Paronda ametoa 100,000 na Kichwa Sailepu ametoa 100,000. Kwa hiyo hiyo ila nitawapokelea Jumanne nitawakabidhi.
Na mimi namuunga Mheshimiwa mbunge mkono kwa shilingi 100,000. Na nawashukuru sana kwa kweli, mlipoleta kadi ya mbunge na kwangu pia mlileta ofisini. Nawashukuru sana.
Mimi nitamuunga Mheshimiwa mbunge kwa shilingi 200,000, lakini nitamtumia 10 kwenye simu.
Mbunge Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa, kwa sababu kila mtu anaweza kutoa fedha, lakini pia kutoa kwenye nyumba ya Mungu unafanya uwekezaji ambao utadumu milele. Mimi sina mengi ya kusema, nimekuja kuiunga kazi ya Mungu mkono kwa shilingi milioni 1 keshi.
Pia ndo akanikumbushia hapa, yeye ni rafiki mkubwa sana waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Huyu ndo anamuuzia Bashe yale mang'ombe yote. Sasa milioni 1 ndugu yangu haifanani hata kidogo, naomba usiniangushe.
Kwa sababu pia ya heshima yako nitaomba niahidi shilingi 200,000 namba mkono. Lakini pia marafiki zangu wameniongezea shilingi 35,000. Lakini pia hapa imepatikana shilingi 200,000. Kwa jumla nitakuwa nimepata 1,415,000.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joakim Yaya Molel, ni mzaliwa wa kijiji cha Engorika, pia ni mwananchi wa hapa. Nikushukuru tu Mheshimiwa mbunge kwa uwepo wako. Pia nina heshima sana mbele ya wachungaji wangu, nina heshima mbele ya Malaigwanani, na heshima mbele ya wamama wote walioko hapa, na heshima mbele ya mamurani wenzangu ambaye ndio wori ya jamii hii. Kwa hiyo nina heshima sana mbele ya watu wote waliofika mahali hapa. Pia na mimi nilikuja kama mgeni rasmi kwa kusikiliza wewe. Nimekuja na timu yangu ya kutoka Mdarara, ni marafiki zangu na wafanyakazi wenzangu kutoka Sendiwa Global Investment Limited. Kwa hiyo naomba tu wasimame watupungie. Basi mimi kwa niaba ya wote wa marafiki zangu wote nawashukuru sana. Naomba tu nianze kwa Mheshimiwa mbunge, naomba unisikilize na meza yako yote, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa Malaigwanani, wamama, vijana wenzangu, alafu pia na mimi nitamalizia.
Wakina mama wote wanafurika.
Yote yule aliyotoa chochote kwa ajili yangu ukaongezewe, ukabarikiwe, popote palipopungua ukaongezewe na ukazidishiwe.
Amen. Naomba niwakaribishe marafiki zangu kutoka Mdara wapige foleni hapa. Mheshimiwa mbunge, tunashukuru sana kwa uwepo wako. Sendeu anakupenda sana, ni rafiki yako na unajua, na ulikuwa unafanya naye kampeni wa UNEKI, lakini umeona kazi ya Sendeu. Alimfukuza jamaa hadi akaenda na helikopta. Kwa hiyo anajua kazi yako sana. Asanteni sana. Naombeni tu useme idadi ya hiyo hela, tusiwachoshe watu, alafu tutasema na sisi tulicho nacho. Kazi ya Mungu anyway.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Wilson. Kinoto taa nkorona tenewueji 800,000 nikisindikizia oltung'ani mee mpisai nena natii embene enye. 805,000. Kusema hiyo taa.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina shilingi milioni 1.5. Milioni 1.5. Milioni 1.5. Na suti kwa ajili ya mchungaji wangu, tamwahidi atanipigia simu, atakuja kukagua mwenyewe. Asanteni sana, nawashukuru.
Niwape hongera kubwa sana kwa kazi ambayo tumeifanya, lakini pia niwapongeze kwa uvumilivu wenu. Najua majira haya sio mazuri kwa kina mama, inabidi wawe nyumbani, lakini bado mmeweza kuvumilia kuweza kufanya kazi hii ya Bwana. Basi kwa heshima zote naomba kutangaza kazi ambayo tumefanya kwa siku ya leo. Kazi yetu ambayo tumefanikiwa kufanya kwa siku ya leo, jumla kuu ni shilingi 14,716,100. Shilingi 14,716,100. Shukuru sana Mungu kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Kazi hiyo, ahadi zetu ni 7,470,000 na matofali 500, lakini kesh ambayo tumeipata kwa siku ya leo, naogopeka kusema kesh kwa sababu sijui watu wanabebaje hela nyingi hivi, lakini kesh ambayo tumefanikiwa kupata kwa siku ya leo ni 7,246,000. Naomba anayepewa hela tusimjue, lakini hongereni sana kwa kazi kubwa, asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Tuondoke kwa amani yake Bwana na usindikizwe na wimbo mzuri wa kwaya ya Mennonite. Twende na msafara wako.
Nashukuru sana. Shukrani sana. Asante.